Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo duniani. Karibuni sana katika kipindi cha Kumekucha. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Kipindi hiki kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mahojiano, sehemu ya kwanza ni udondozi wa magazeti, sehemu ya pili ni mahojiano ambapo tutapata fursa ya kuweza kuwa na mgeni hapa baada ya kukamilika kwa sehemu ya kwanza udondozi wa magazeti, ambapo Shaban Mwanga atakujuza kile ambacho kimejiri katika magazeti yale ambayo tumebahatika kuwa nayo katika meza ya Kumekucha kwa asubuhi hii ya leo. Karibu sana uweze kufahamu nini ambacho kimejiri. Shaban, habari za asubuhi?
Salama Benjamin, habari za asubuhi kwa upande wako?
Salama kabisa, uwanjani wako, karibu sana.
Nashukuru sana. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu. Hii leo ikiwa ni Jumapili nzuri ya Septemba 4 mwaka 2022. Hapa moja kwa moja nitaanza na gazeti la Nipashe Jumapili lenyewe laandika askofu anguka kanisani afariki, ni wakati wa ibada ya mazishi ya kiongozi. Haya, habari iko hapa. Rais Samia agiza tathmini uviko 19. Alichokisema Waziri Mabula, hati za viwanja, ajali ya basi Fuso ilivyoua watu watano, kujeruhi 54, mtumishi adaiwa kunaswa na rushwa. Habari picha hapa ni inaonyesha ajali hiyo ya basi la Super Najmunisa likitokea Dar es Salaam kwenda Mwanza likiwa limegongana uso kwa uso na Fuso katika eneo la Ibadakuli manispaa ya Shinyanga jana majira ya saa 8 usiku, likitokea Mwanza kwenda Dar es Salaam likiwa limebeba shehena ya dagaa na kusababisha vifo vya watu watano na majeruhi 54. Habari ya kuhuzunisha iliyogharimu maisha ya Watanzania wenzetu. Haya, habari picha iko hapa, lakini kwa kina jipatie nakala gazeti la Nipashe Jumapili. Gazeti la Mzalendo lenyewe laandika Zanzibar kumekucha, tamasha la utamaduni Kizimkazi la fana lafungua fursa mbalimbali za kiuchumi, biashara kwa wananchi. Rais Samia ashiriki, asema Royal Tour imelifanya kuwa na mvuto wa kipekee, anadi uchumi wa buluu, fursa iliyojificha Watanzania kujiingizia mamilioni ya dola. Habari picha hapa ni Rais Samia Suluhu Hassan akiangalia bidhaa mbalimbali katika mabanda ya maonesho katika kilele cha tamasha la siku ya Kizimkazi Zanzibar hapo jana. Habari nyingine kuhusiana na Kinana ampa RC Chalamila maelekezo soko la kahawa. Mzalendo. Gazeti la Mwananchi lenye laandika mwendo kasi haja mikoani. Samia ashangaa wananchi kujiachia, agiza tathmini. Askofu Chiteto afariki ghafla baada ya misa ya mazishi. Habari pia iko hapa, lakini kwa kina jipatie nakala gazeti la Mwananchi. Gazeti la Sunday News lenyewe laandika kuhusiana na maelekezo aliyotoa maagizo aliyotoa Mheshimiwa Rais kuhusiana na tathmini ifanyike juu ya ugonjwa huu wa uviko 19. Habari iko hapa, lakini habari nyingine kuhusiana na Zanzibar yawa kitovu cha miradi. Haya ni kwa namna gani basi gazeti hili la Sunday News na habari kwa undani kabisa. Habari nyingine kuhusiana na RC abainisha fursa zilizopo kaskazini. Haya ni wapi huko? Gazeti la Sunday News litakujuza kwa kina kabisa. Habari nyingine kuhusiana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan awashukuru wa Tanzania kujitokeza katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Habari pia imesheheni hapa, lakini kwa kina gazeti la Sunday News. Gazeti la The Citizen lenyewe laandika kuhusiana na maendeleo yalivyokuwa yalivyogusa katika ama yalivyoathiri maendeleo ya miradi mikubwa. Kuna miradi hapa imekwama. Katika habari picha hapa kuna majengo nayaona hapa ya shirika fulani hapa. Kwa nini limekwama basi, ama kwa nini miradi hii imekwama? Gazeti la The Citizen habari hii kwa undani kabisa. Habari nyingine kuhusiana na BRT yenyewe yaongeza wigo wa kutoa huduma. Habari nyingine kuhusiana ni wingu la tanda katika tamasha la Sauti la Busara. Nini kimesibu ama nini kimesibu katika tamasha hili kubwa la Sauti la Busara? Basi gazeti la The Citizen habari hii kwa undani kabisa. Sasa ni upande wa habari za michezo na burudani katika kurasa za nyuma za magazeti haya, lakini nitaanza na magazeti mahususi kwa waandishi wa habari hizi za michezo na burudani. Nitaanza na gazeti la Sport Extra lenye linaandika kocha Nabi amuonya Kisinda, bosi Yanga afichua siri, Azam Ya chimba mkwara, achana na Mayele, Yanga yampata mtaalamu wa penalty. Liverpool tia maji tia maji, Zoran Maki abaki Japanda, Simba mbinu za badilishwa, Taifa Stars ndio basi tena CHAN. Kurasa wa nyuma gazeti la Sport Extra lenyewe laandika Ten Hag Arsenal wagumu Liverpool. Bali tushaisoma. UEFA ya zipiga faini timu 8. Masafa Capital Radio pia yapo huku katika kurasa nyuma gazeti la Sport Extra kama ilivyosomeka hapa Morogoro ni 88.9, lakini Mbeya ni 96.4 na Bukoba hapa ni 65.3, lakini Dar es Salaam hapa ni 101.3. Moshi pia ni 103.3 megahertz. Ukipatia nakala yako gazeti lako la Sports Extra utafahamu mengi basi yaliyosheheni katika kurasa mbalimbali za gazeti hili. Gazeti la Mwana Sports lenyewe laandika Simba hii hapa tu, tia Onyango weka Okwa Mayai awataja Chama na Kiombo. Sako naanzia nilipoishia Zahera kwa Kisinda inabeba tena. Kurasa nyuma gazeti la Mwana Sports lenyewe laandika ubishi kwisha ndo leo Man United na Arsenal kinapigwa. Haya, Mwana Sports. Nipashe Jumapili michezo na burudani, Yanga yakamilisha hesabu kwa Azam, Nabi Atamba yuko tayari afichua ubora wa wapinzani wao. Taifa Stars out michuano CHAN, Simba yaiweka KMC FC mtegoni, Baka yakamilisha usajili wa Alonso. Habari picha hapa ni beki wa timu ya soka ya Taifa Stars Kibwana Shomari hapa akiwania mpira dhidi ya nyota wa Uganda katika mechi ya kusaka tiketi ya kushiriki fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN iliyochezwa kwenye uwanja wa St Mary's Katende huko jijini Kampala. Taifa Stars ilifungwa mabao 3-0. Nipashe Jumapili michezo na burudani. Mzalendo lenyewe laandika Taifa Stars yazama Uganda, Rais Samia apeleka kicheko Kizimkazi. Zorani ataja sababu ya kilichoiua Simba kwa Atasola. Man United Arsenal moto utawaka, vigogo waliotumia mkwanja mrefu kusajili ligi kuu Ulaya. Vigogo leo hao hii leo wapo hapa katika gazeti hili la Mzalendo michezo na burudani. Mwananchi michezo na burudani andika Man United Arsenal kumaliza ubishi, Taifa Stars yaaga CHAN. Mwananchi michezo na burudani. Mtazamaji, kwa nukta hiyo mimi nakamilisha udondozi huu wa magazeti haya. Mtazamaji, ujipatie nawe nakala yako basi uweze kupata fursa nzuri basi ya kufahamu kwa kina yale yote yaliyosheheni katika kurasa mbalimbali za magazeti ya siku hii ya leo Jumapili nzuri ya Septemba 4, 2022. Benjamin.
Shaban Mwanga, nikushukuru sana.
Naam. Nashukuru.
Mtazamaji wa ITV, tumekamilisha udondozi wa magazeti ikiwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Kumekucha. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea tena hapa ikiwa ni sehemu ya pili ambayo itakuwa ni mahojiano. Tafadhali endelea kuwa nasi, usiondoke, yako mazuri yanakuja.